Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu uliye na upendo, Baba mwenye huruma, mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Mungu wa mianga, wewe uliyekuweko kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, uliyeumba mbingu hata nchi, wewe Baba uliye mfalme wa wafalme, umeketi juu mbinguni mahala kuliko inuka sana. Tunatambua Baba, sisi wanadamu hakika ni zao lako ambalo Baba umetuumba kwa mfanano wako. Baba, umetupa kutawala na kumiliki katika ulimwengu huu, lakini umetupa majira na nyakati na yote Baba, wakati mwingine umetuita nyumbani mwako ili tukufanyie ibada takatifu, maana mwanadamu Baba umemuumba kwa sababu hiyo ya kukuabudu na kukusifu kila wakati. Wewe Mungu unastahili sifa, heshima na utukufu, vyote ni vyako Baba. Ni asubuhi nyingine na siku mpya unayoifanya kwetu. Hakika kwayo tunaifurahia na kuishangilia, maana Baba umetuleta nyumbani mwako tukiwa nayo furaha ndani ya mioyo yetu. Kwa maana Baba, hii ni sabato yako wewe unapokuja kusemezana nasi, lakini wewe unapokuja sasa tuweze kukutana na wewe na sisi Baba, ikiwa ndiyo shauku na kiu yetu kuja mara hapa, tunazileta sadaka zetu, tunayaleta maombi yetu. Wewe Baba umekuwa ukivipokea sawa sawa na vile wewe upendavyo, na hata sasa ni saa ambayo iko ambako Baba tuko nyumbani mwako tukiomba sasa uweze kutusikia kwa kadri vile tukuombavyo, yale ambayo tumeyaleta kama mahitaji yetu, yale ambayo Baba tunajua ya kwamba kwako uko msaada unaoonekana kila wakati. Basi Baba uweze kudhihirika hata asubuhi hii, wana wako tuweze kuhisi uwepo wako na ukuu wako katika ibada hii takatifu. Tunasema asante kwa ajili ya yale yote ambayo Baba umetutendea kila wakati, ikiwa ni kwa ajili ya uzima na uhai tulio nao. Umetulinda kila wakati tulipopita hata katika nyakati ngumu, tulipopita katika nyakati hizo za huzuni, lakini nyakati za furaha, Baba kote ulisimama nasi, ukutuacha wala kutupungukia, maana wewe ni Mungu ambaye Baba unatusikia kwa kadri vile tukuombavyo na unatujibu sawa sawa na mapenzi yako. Asubuhi hii tuko mara hapa, lakini Baba tunaendelea kuleta shukurani zetu nyingi pia kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu ambayo Baba ulipoianzisha mikononi mwa Yesu Kristo, ulipoiweka hata yeye alipokuwa akiondoka katika ulimwengu huu hakutuacha wakiwa, bali aliacha mikononi mwa mitume, ambapo hata hivi leo kazi hii wamezidi kuitenda, imezidi kusonga mbele, na kwa hakika Baba tunaendelea kujivunia yale yaliyo mapenzi yako katika ulimwengu huu. Tazama Baba, tunaendelea kumwombea mpendwa mtume wetu mkuu, wale mitume wote wanaoitenda kazi chini yake, wakiwako mtume wa wilaya, mtume kiongozi, mtume wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote, akina kaka na dada katika Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi hii tuwapo mara hapa tunaombea wale wote wenye uhitaji wa kila namna, wakiwa ni wagonjwa, wengine waliolazwa hospitalini, wengine majumbani, lakini wengine hata Baba kama ndani ya nyumba yako tuko, tunaomba Baba, nyoosha mkono wako uliojawa na nguvu na uponyaji, umguse kila mmoja na uweze kumfungua katika vifungo vile alivyo navyo vya kuugulia. Lakini Baba yetu, asubuhi hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya wengine wengi walio katika makundi mbalimbali, kama vile wazee, watoto wadogo, wako wajane, wagane, wako yatima, wako wasiojiweza, wako wajawazito, lakini wako walio katika vifungo mbalimbali vya kidunia, wengine pia katika magereza za kidunia. Sema na kila mmoja, usikie kila mmoja vile akuombavyo, maana Baba tunaamini wote hawa ambao tumeweza kuwataja wanakuwa katika uhitaji ambao kila wakati wanawaza kuhusu wewe, wakihitaji, wakijua ya kwamba wewe Mungu unao msaada tele katika maisha yao. Endelea kutukumbuka katika siku zote za maisha yetu ambazo Baba tunaendelea kujaliwa kuishi katika ulimwengu huu na zile zilizoko mbeleni. Uendelee kutuongoza vyema, lakini pia tuendelee kuitenda kazi yako kwa mkono ulio hodari. Asubuhi hii tuwapo mara hapa, tunajua kwa wapendwa wengine inawezekana wanakuja mara hapo, wako njiani, waongoze vyema, tukawe nao katika ibada hii. Wengine wanakwenda kwingineko ziko madhabahu za neema. Basi Baba, sema na kila mmoja kokote kule ambako wewe utaweza kulikusanya kundi lako asubuhi hii, na Baba yetu na Mungu wetu uendelee kutamalaki ndani ya mioyo yetu. Katika kuyaomba hayote haya asubuhi hii tumetaja, lakini kwa kuomba ni kwa uchache tu. Tunaomba na mengine mengi, yale yote kwa kadri vile unavyo kwamba inakupendeza, vile itufahavyo. Tunaomba Baba utupatie, ni kupitia katika jina la Yesu ali Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, hasa nikiwaletea salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa eneo ambaye jana tuliwasiliana akiwa ziarani kule Ngara, lakini pia askofu wetu pia wa eneo ambaye Tulikuwa naye jana pia, naye akaniomba nifikishe salamu zake nyingi za upendo kwa wana Mungu ambao tutakutana asubuhi ya leo katika ibada hii takatifu. Tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa 15, nami nitausoma. Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kusanyiko tafadhali, niombe tuketi.
Yesu rafiki yangu, uwe karibu nami, wewe ni wokovu wangu, wewe wadumu milele. Moyo wangu tulia, Ee Yesu niongoze. Moyo wangu tulia, Ee Yesu niongoze, sitaki kupotea, niongoze nyumbani, sitaki kupotea.
Asanteni sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri kabisa ambao mnatupatia asubuhi ya leo, ukitukumbusha ombi letu kubwa tulilo nalo la Mungu wetu kutuongoza nyumbani. Lakini nyumbani huko tunakokuzungumzia ni wakati ule na majira yale yatakapokuwa yametimia sasa, tunakotarajia kuwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo tukitawala naye katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwakaribisha sana sana nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. Lakini nichukue nafasi hii kuungana nanyi mlioko mahali hapa kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametujalia majira haya na wakati huu ambapo tunakuja mahali hapa tukiwa tuna uzima, tuna afya, ijapokuwa inawezekana wengine katikati yetu wako ambao kidogo afya zao kidogo zina changamoto, lakini Mungu ni mwema na mwaminifu ambaye kupitia madhabahu ya neema tumekuwa tukizungumza naye na tukimuita kila wakati, na akikutanika nasi, tuna hakika kila mmoja wetu anaweza kumkomboa katika lile ambalo analipitia. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, lakini pia kama tuko na wageni ambao tumekwisha kuungana nao asubuhi ya leo, niendelee kuwapongeza sana kwa kuweko katika ibada hii takatifu ambayo Mungu wetu kila anapoitisha analo kusudi la kuzungumza na wewe. Kuwepo mahali hapa si kwamba ni kwa bahati mbaya. Inawezekana wakati mwingine ukasema, mimi nakwenda ibadani kama yalivyo mazoea tu. Nakwenda ibadani kwa sababu sina shughuli ya kufanya leo Jumapili. Wengine husema hivyo. Si kwamba ni kwa bahati mbaya. Kile ambacho kimekuingia ndani yako ni sauti ya Mungu kila wakati inapozungumza na kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, huwa inalo kusudi. Na unapokuja nyumbani mwa Mungu, Mungu yeye husema ya kwamba umeungana katika desturi ya watakatifu, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kila wakati kwamba desturi ya watakatifu ni kukusanyika. Na Mungu mwenyewe anasema ya kwamba msiache kukusanyika. Katika kukusanyika kunayo faida, kwa maana katika kukusanyika Mungu wetu anazungumza nasi. Kama nilivyoweza kusema katika ibada iliyopita, nikasema Mungu yeye anasema kupitia Yesu Kristo kwamba waliko wawili ama watatu wamekusanyika. Tena anasema si kukusanyika tu, ikiwa ni kwa jina langu mimi, kwa maana ya kwamba yeye Mungu yupo katikati ya hao waliokusanyika. Na ndio maana katika kusanyiko kama hivi asubuhi ya leo, Mungu wetu tayari yuko mahala hapa na anatuhudumia katika yale yote ambayo yanapatikana katika madhabahu ya neema. Wapendwa sana wana wa Mungu, akina kaka na katika Kristo, Jumapili ya leo inafanyika kuwa njema sana, maana liko neno la ubiri ambalo tunakwenda kulisikiliza linaloongozwa na kitabu cha Injili ya Marko, kama ambavyo tuliweza kusikia kwamba alivyoiandika, yakiwa ni maneno ya Yesu Kristo ambayo leo hii asubuhi tunayanukuu. Mstari wa 15 anasema, wakati umetimia Na ufalme wa Mungu uko karibu. Anapozungumza umekaribia, na maana ufalme uko karibu. Tubuni na kuiamini Injili na si vinginevyo. Ni maneno machache ya Yesu Kristo anayatoa wakati anaanza kazi yake ya kuhudumu. Wakati ule Biblia husimulia katika kitabu cha Injili ya Marko kwa namna ya tofauti. Unaposoma vitabu vya Injili, Mathayo, lakini Marko, Luka, Yohana, vitabu hivi vyote hujaribu kuonyesha maisha ya Yesu Kristo, lakini kwa namna tofauti tofauti. Yaani hawa wote waliokuwepo, ukiachilia mbali Luka, walipokuwa na Yesu kuna namna kila mmoja alikuwa akiona namna anavyoitenda kazi. Lakini kila mmoja alikuwa akimsikiliza Yesu Kristo na kumuelewa kwa namna yake ya tofauti. Na kila mmoja katika Biblia ukiwachunguza hawa wote nilioweza kuwataja, wameandika historia ya Yesu Kristo kwa namna tofauti tofauti. Lakini leo hii katika Injili ya Marko tunamuona kwanza kabisa Yohana Mbatizaji. Injili ya Marko inazungumza juu ya maisha ya Yohana Mbatizaji wakati ule anamsimulia Yesu Kristo namna atakavyokuja, na baada ya hapo Biblia husema ya kwamba hata baada ya Yohana kuwa ametiwa gerezani, Yesu Kristo hapa ndipo alipokwenda sasa na kuianza kazi. Yalikuwa ni mambo ambayo kidogo yamepishana kwa wakati kidogo na majira kidogo. Yesu Kristo anaanza kazi, lakini wakati huo Yohana ambaye aliweza kumtengenezea njia hakuwepo tena uraiani. Lakini Yesu Kristo anapoianza kazi akihubiri habari njema ya Mungu kule katika Galilaya, akawaambia watu swala lililo kubwa ni toba, ambayo kupitia hiyo kunayo kuisikiliza Injili. Lakini katika kuisikiliza Injili ni kwa ajili ya kujiandaa na ufalme wa Mungu ambao umekaribia. Sasa asubuhi ya leo somo kuu tulilo nalo linasema ya kwamba ufalme wa Mungu. Lakini mimi nikatamani niliongezee kidogo kwa kusema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu, tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu, tunao tukapata taswira ama picha ya namna gani tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu Yesu Kristo ukisikia anasema ya kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, ina maana matamanio yake ni kila mmoja wetu aweze kuwekwa katika ufalme wa Mungu. Tukizungumza ufalme ni sehemu ya picha ambayo naweza nikaielezea, ambayo nafikiri katika ibada kadhaa zilizopita tuliwahi kuwa na somo ambalo kidogo ulijaribu kuzungumza ufalme wa Mungu, na leo nitarudia tu kwa uchache. Ufalme, tunapozungumza juu ya habari ya ufalme, ni utawala, na kila utawala una utaratibu. Kwa mfano, nitakupa utawala katika nchi zetu hizi tulizo nazo hapa duniani kama kila mmoja anavyofahamu. Katika nchi watawala walioko, kuna nchi ambazo zinatawalwa na wafalme, kuna nchi ambazo zinatawalwa na malikia, kuna nchi ambazo zinatawalwa na maraisi. Lakini yote kwa yote, hawa wote walioko wanakuwa ni viongozi wakuu ambao wanahitaji kuwaongoza watu, na lengo yao na nia yao ni kuweza kuhakikisha watu wote wanapata ustawi. Lakini wanapokuwa wanatawala, kunazo sheria ambazo huwa zinawekwa, kanuni wao husema, lakini na taratibu ambazo hizi kila mmoja lazima aweze kuzifuata. Katika hizo nchi kunavyo vyombo ambavyo wakati mwingine huhusika katika wakati mwingine kutengeneza sheria, wakati mwingine kutunga sheria. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania tuna bunge, ni sehemu ya utawala, na utasikia na wao wanasema ya kwamba wapo kule wanaongozwa na kanuni na taratibu zilizowekwa, kwa maana kwamba zote hizo ni sheria ambazo ziko katika ufalme. Lakini yote kwa yote ni kuhitaji kuleta ustawi wa raia wanaoishi katika nchi husika kwa kulingana na kila nchi ambavyo inazo taratibu zake. Na unapokuwa umekwenda kinyume na taratibu zile ambazo zimewekwa na hao watawala au ambazo zimewekwa na hivyo vyombo ambavyo vinawakilisha wananchi, lakini watawala ambao wanasimamia hizo sheria wao huwajibika wewe kuchukulia hatua ambazo zinaitwa bado za kisheria. Kwa maana kwamba ukienda kinyume na taratibu, wakati mwingine unaweza kukupelekea hata ukafungwa jela au ikaamuliwa vinginevyo kwa kadri ambavyo sheria zile zimewekwa na zinasimamiwa na watawala. Lakini hao watawala wanapokuwepo katika madaraka walio nayo, wanapokuwa wakiongoza, bado kuna vitabu Ambavyo kwa nchi mfano yetu Tanzania tuna kitabu kinachoitwa Katiba, ambacho hiki sasa kinaiongoza nchi ama kinamsaidia yule kiongozi wa juu kabisa aweze kuiongoza nchi. Na watu wote wakati mwingine hata wanapovunja zile sheria utasikia kwamba kuna vifungu ambavyo unasomewa kwamba kutokana na sheria hii labda ambayo iliandikwa kwenye katiba kifungu fulani na fulani ndicho ambacho umekivunja na adhabu yake iko wazi pale. Sasa hiyo ni kwa uchache. Nikirudi katika ufalme wa Mungu, namna ambavyo unafanya kazi, kingelikuwa ni kiwanda tungelisema namna ambavyo kina operate. Na katika kuoperate kule kuna utaratibu, yani utaratibu ule usipofikiwa inawezekana hatutaweza kupata kitu kilicho bora. Kama ni kiwanda ambacho labda kinahusika labda na kutengeneza nafaka, labda kubadilisha mahindi kuwa unga, kinasaga. Kama kiwanda kile hakitakuwa na mwenendo mzuri katika mashine ile, inawezekana unga utakaozalishwa usiwe bora. Kama ni kiwanda ambacho kinazalisha mikate, kama kutakuwa na sehemu ya mashine ambayo haifanyi kazi vizuri, hatutaweza kupata mkate ulio bora. Vivyo hivyo, labda kama ni kiwanda ambacho kinazalisha mafuta, aidha ni ya kula, kama kuna sehemu ya kiwanda ambayo haifanyi vizuri, inawezekana tusipate mafuta yaliyo bora kwa ajili ya chakula. Sasa wale wanaohusika na kuendesha labda mitambo ile hujitahidi kila wakati, kila saa, kila dakika kuhakikisha wanafuatilia mashine zile, mitambo ile, kuhakikisha inafanya kazi vizuri, ili basi tu kiweze kupatikana kitu ambacho ni bora ama malighafi ambayo iko sawa sawa, bidhaa ambayo ni sawa sawa kwa ajili ya mlaji. Wakati mwingine hutumika lugha za namna hiyo. Sasa ukisikia juu ya habari ya ufalme wa Mungu, nimejaribu kutolea falme za dunia, nikajaribu kutolea mfano wa mashine namna zinavyofanya kazi. Namna ya ufalme wa Mungu ulivyo, kuna namna unavyofanya kazi na kuna utaratibu wake kila mmoja aweze kufikia. Waimbaji uliposikia wanaimba wimbo ule wa kwamba niongoze njiani Yesu rafiki yangu, una maana yake kubwa sana. Njiani ina maana ni ka utaratibu ambako tuko nako, tuko njiani, kuna mahali tunaelekea. Lakini kule tunakoelekea, Biblia husema ya kwamba siku moja tutapata kutawala na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu namna ulivyo, Biblia husema ya kwamba wote katika ufalme wa Mungu, wale ambao waliweza, sasa nirejelee katika mstari huu katika sehemu ya mwisho anaposema ya kwamba tubuni na kuiamini Injili. Wale ambao wametubu na kuiamini Injili, kwa maana kwamba walisikiliza na kuielewa, hawa ndio katika ufalme wa Mungu wataweza kufanyika kuwa kama makuhani, lakini pamoja na wafalme. Sasa huu ndio ufalme wa Mungu ambao tunauzungumza kila wakati na tunahitaji tuweze kuendea, ambao tunasema asubuhi ya leo ya kwamba umekaribia. Leo hii ukimwambia mtu yeyote kwamba kuna kitu kizuri ambacho kimekaribia, tukizungumza juu ya habari ya ufalme leo hii katika nchi yetu, mfano Tanzania, kwa wale watu baadhi ambao labda huwa mnafuatilia siasa, utasikia wako watu ambao kila wakati utamani kuwemo kwenye teuzi ambazo watawala, labda rais anateua. Wakati mwingine usikia wakisema, sisi ambao tuko katika mitandao unasikia wanasema ya kwamba kuna mkeka umetoka, kwa maana ya kwamba kuna barua ambayo imeandikwa na rais ama wasaidizi wake kutoka kule Ikulu. Sasa watu huifuatilia kwa karibu kujua nani ni nani ameteuliwa katika nafasi ipi na ipi. Lakini yote katika yote wanachoangalia pale ni nani sasa ameingia kwenye habari inayohusiana na ufalme. Sasa ile shauku watu wanayokuwa nayo, yale matamanio ambayo watu wanayokuwa nayo, na inawezekana hata wale walioteuliwa, furaha ile ile, matamanio yale yale ambayo watu wengine walikuwa wanatamani kuona nani ameingia, wao kwao wanapokuwa wamepata ile habari, furaha yao inawezekana huwa maradufu, kwa sababu uamini ya kwamba nao sasa wamejumuishwa kwenye ufalme wa nchi husika. Sasa ufalme wa Mungu ambao uko karibu, Yesu Kristo alipokuwa akiuzungumza, alijaribu kuwaonyesha watu na kuwakumbusha ya kwamba kuna kitu ambacho ni kizuri zaidi kinakuja, lakini utaratibu wake wa kuwepo katika kitu hicho ni toba na si vinginevyo. Unapokuwa umetubu, Unajumuishwa katika ufalme. Unapokuwa umetubu, unahesabika ya kwamba wewe ni sehemu ya kutawala pamoja na Yesu Kristo. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo. Lakini Biblia huendelea kusema katika mistari hii 14 hasa na ule wa 15 ya kwamba hizi zilikuwa ni habari zilizo njema kwa watu wote. Sasa mimi na wewe wajibu tulio nao ni upi? Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ufalme wa Mungu namna ulivyokuwa ukifanya kazi, bado watu wengine Yesu Kristo aliposema haya hawakuwa wanauelewa ama hawakuwa wameelewa kwamba ufalme huu ni wa namna gani, ufalme huu utakuwaje. Watu wengine hawakuamini. Ni sawa na ilivyo sasa, kama vile watu ambavyo bado wameendelea kuipuuza Injili, hawataki kuisikiliza Injili. Watu wengine hawataki kuielewa Injili, namna inavyofanya kazi, namna inavyotolewa. Hawaoni ya kwamba utaratibu wa Injili ambavyo unatolewa ni sahihi. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, nilikuwa namalizia sehemu ya kwanza ya mahubiri yangu kwamba Yesu Kristo anapowaambia watu kuiamini Injili, kulikuwa hakuna njia nyingine ambayo labda angewaletea, ilikuwa ni kuwaambia tu. Na anachohitaji kuwaambia ni habari za ufalme wa Mungu, na ndicho Yesu Kristo alichozunguka nacho akizungumza. Wakati akizunguka akifanya kazi ya kuhubiri Injili, hata Yohana Mbatizaji tunamsoma katika Injili nyinginezo, analalamika aliposikia Yesu Kristo akitenda kazi, anawatuma wanafunzi akiwa kule yuko gerezani kwamba nendeni mmuulize, yeye ndiye ama tumtarajie mwingine? Yesu Kristo alichowajibu wanafunzi wake ya kwamba wapeleke majibu kwa Yohana ni kwamba nendeni mwambie ya kwamba vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, walio wagonjwa wanapokea uponyaji, na hii ndiyo kazi kubwa ambayo yeye ilikuwa imemleta gerezani. Yohana kwa kuuliza hivi aliamini sana ya kwamba kama angelikuwa ni Yesu Kristo ambaye alimtengenezea njia, ingeliwezekana hata kule alikokuwa angelikuwa amekwisha kwenda. Lakini Yesu Kristo, kwa imani yangu na kwa uelewa wangu mpana nilio nao, Yesu Kristo alitumia nguvu sana kwa wale waliokuwa wana uhitaji, wamekusudiwa kuweza kulisikiliza neno la Kristo ambayo ni Injili na si vinginevyo. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
Sasa tutapata kwaya. Wakati huo nitamkaribisha Kuhani Jackson aje hapa kwa ajili sasa ya kutuhudumia kwa dakika chache. Karibu sana waimbaji.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii Jumapili ya leo kuwa nayo furaha moyoni mwangu kwa sababu tumepata nafasi ya kukusanyika nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, na juu ya habari ya muamini au juu ya habari ya mwanadamu, ilipaswa na inapaswa kuwa kila wakati akihitaji kuwepo nyumbani mwa Bwana, na kila wakati Ilipaswa kuwa ya kwamba mwanadamu apate kila wakati akifikiria toba. Na Jumapili ya leo tunaendelea kujifunza, tunaendelea kulishwa neno la Mungu. Lakini unapokuwa nyumbani, je, maneno haya unaweza ukayapata? Ni pale tu ambapo tunapata nafasi ya kukusanyika nyumbani mwa Bwana. Ndiyo maana Mungu akatambua, lakini Mungu akaona ya kwamba kipindi kile cha wana wa Israeli wakitokea Misri kuelekea Kanani, wakiwa na kiongozi wao Musa na Haruni, walipokuwa wakitembea sana ile miaka yote ambayo Mungu alikuwa ameikusudia na ameilenga, lakini Mungu akatambua jambo juu ya wana wa Israeli. Mungu akajua ya kwamba anahitaji kuzungumza na wana wa Israeli. Mungu akatambua ya kwamba lipo jambo ambalo anahitaji kusemezana na wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akaamua kuziandika zile sheria. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanapaswa kufanya kazi zao siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea. Neno la Mungu linapozungumzwa, kumbe muamini yoyote, mwanadamu yoyote amepewa siku nyingi za kufanya mambo yaliyo ya kwake. Lakini siku ya saba ni siku ambayo tunapaswa kukusanyika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Kwenye kitabu kile cha Yeremia anasema, njoni tusemezane mbele za Bwana. Ni kwa sababu gani? Lakini Daudi mtunzi wa Zaburi anasema, nilifurahi sana waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna nini? Lakini bado Zaburi huyo huyo anazungumza na kusema, tazama neno moja nalitaka kwa Bwana nalo ni hili. Anasema, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitafakari ukuu wa Mungu, nitafakari neno la Mungu, nitafakari mausia ya Mungu. Lakini je, leo hii tunapokuja nyumbani mwa Bwana tumepata kujifunza mambo mengi kupitia chombo chetu cha mibaraka. Leo hii kaka na dada katika Kristo ambao tumekusanyika mahala hapa, lazima tutambue ya kwamba mwanadamu anapaswa kula na kunywa, mwanadamu anapaswa kuvaa, lakini hayo yote hayapaswi kukuondoa katika malengo na makusudi ya Mungu. Kwa nini nazungumza hivyo? Yesu Kristo akiwa baada ya kumaliza kufunga siku 40, baada ya kuwa neno la Mungu linazungumza ya kwamba katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4, Yesu Kristo anapojaribiwa na shetani, shetani anamwambia sasa ninaona unayo njaa, sasa badili mawe haya yawe mkate upate kula. Yesu Kristo anazungumza jambo na kumkumbusha shetani ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate, bali kwa neno la Mungu au kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mungu. Mili yetu inahitaji kupata chakula, lakini je, roho zetu nazo zinahitaji nini? Roho zetu zinahitaji neno la Mungu zipate kuishi. Roho zetu zinahitaji msamaha wa dhambi zipate kuishi. Roho zetu zinahitaji ushirika. Ndiyo muamini wa Kristo ambapo anaweza akampendeza Mungu. Leo hii wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani lazima tutambue ya kwamba je, ufalme wa mbinguni umeandaliwa kwa watu gani? Je, ufalme wa mbinguni ni upi? Kipindi kile Yesu Kristo alipokuwa tayari amebatizwa na Yohana, Yohana ambaye alikuwa amemtabiri, Yohana ambaye alikuwa tayari akiwa tayari, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa amekuja kumtengenezea njia. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo baada ya kuwa amekuja katika ulimwengu huu na kuendelea kuieneza Injili katika ile Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 15 na kuendelea, Yesu Kristo anaanza kwa kusema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa nini anasema tutubu? Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme ni nini? Neno la Mungu katika Ufunuo, ufalme wa mbinguni ni kwa wale walio wavumilivu. Ufalme wa mbinguni ni kwa wale walio na moyo ambao ni wa kuvumilia, ndio wanaoweza wakaurithi ufalme wa mbinguni. Wavumilivu ninamaanisha jambo gani kuwa mvumilivu? Ina maana kumbe unahitaji kuwa mshindi katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya 10 na kuendelea mpaka sura ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 13. Anasema, tazama, hata utende mema ya haje, utende mema 100, lakini unapotenda kosa siku moja yale mema yanafutwa, unaanza kuhesabiwa mabaya. Tunahitaji kuwa wavumilivu kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema, angalia yule mwanamke aliyekuwa katika kile kisima. Neno la Mungu linasema ya kwamba yule mwanamke, tuanzie kwa mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12. Neno la Mungu linasema yule mwanamke alikuwa mvumilivu, alimvumilia. Wewe leo hii unahudhuria ibada 2 kwa mwezi, ibada 8 zinakushinda, unashindwa kuwa mvumilivu. Ufalme wa mbinguni kwako ni mgumu. Mafarisayo wakamuuliza Yesu, sasa tuambie ufalme wa mbinguni ukoje ukoje? Neno la Mungu linasema Yesu akawaambia, ufalme wa mbinguni unao wewe ndani yako. Ufalme wa mbinguni hauko kule mtaani ambako labda tunafikiria. Ufalme wa mbinguni unao wewe, ambao kwa ajili ya uvumilivu wako, yule mwanamke ambaye alikuwa birikani alimngojea Kristo miaka 30 na ngapi? Wasomaji wazuri wa Biblia, miaka 38 akimsubiri Kristo pale birikani. Neno la Mungu linasema walipokuwa wakifika pale kwenye lile birika, malaika walikuwa wakitimua maji na kuondoka. Yule mwanamke hakupata mtu wa kumweka kwenye lile birika. Yesu Kristo alipofika miaka mingapi? 38 amevumilia. Umeshindwa kuvumilia kuhudhuria ibada 4. Wewe ni mvumilivu mpendwa? Lazima utambue ufalme wa mbinguni ni kwa wale walio wa nini? Wavumilivu. Kwa nini nasema hivyo? Angalia, Sara alikuwa tayari amevuka miaka ya kupata mtoto. Sara alikuwa amevuka miaka ya kupata mtoto, lakini aliendelea kumngojea Mungu. Aliendelea kumvumilia, aliendelea kumtegemea Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, lazima tutambue ya kwamba sote tulivyo hapa tunapaswa kuurithi ufalme wa mbinguni. Tumaini langu, furaha yangu ni kwamba natamani wewe, mimi na wewe tupate kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kama tunasikia habari ya ufalme wa mbinguni, ni kwa wale ambao wakati mwingine tumejiandaa, ni kwa wale ambao tayari tumejiweka tayari, ni kwa wale ambao hawana ile wasiwasi, hivi mbona toka zamani mlikuwa mkituambia ufalme wa mbinguni, leo hii ufalme wa mbinguni mbona hatuwaelewi? Kila siku baba zetu waliokuwepo walikuwa wakiambiwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini yote kwa yote, wapendwa, lazima niwakumbushe ya kwamba ufalme wa mbinguni tunapaswa kuendelea kumtegemea Mungu, lakini lazima tuendelee kutambua. Yohana anazungumza na Mafarisayo na Masadukayo. Nyinyi ni nani aliyewaokoa na hicho na hiyo rahana ya Mungu iliyokuwa inakuja juu ya nchi? Kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 9 na wa 8. Anazungumza na kusema ni nani aliyewaokoa wale watu waliokuwa kule Mafarisayo na Masadukayo, ambao walikuwa hawataki kulisikia neno la Mungu, ambao walikuwa hawataki kupashwa habari za Mungu. Lakini baada ya hapo, baada ya kusikia kwamba kunako toba, watu walimgeukia Mungu. Wewe leo hii unapopashwa habari za Mungu unapata wapi kubadilika? Unapoambiwa kuna ufalme wa mbinguni ambao sote tunautarajia, wewe hapa duniani ni mgeni na ni mtembezi. Sema watu tumejikita katika habari ya kwamba hapa duniani labda sisi ni wenyeji. Hapana, sisi ni wapitaji katika hii dunia. Tunapaswa kukaa tumejiandaa kwamba sisi ufalme wetu ni ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa hapa. Ndiyo maana Mafarisayo wakawa wamemweka Kristo katika habari za kumkamata. Wanajiuliza, walijua kwamba ufalme wa mbinguni Kristo alipokuja sasa watu wote atakuwa akiwatawala katika mambo ya ulimwengu. Lakini tunaona Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu, yeye hakubezi na mambo ya ulimwengu, alikuwa akibezi na mambo ya roho. Ndiyo maana nikawakumbusha habari ya kwamba Mathayo Mtakatifu anapoandika hiki kitabu anawakumbusha ya kwamba tutubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Juu ya habari ya mwamini wa Kristo wa sasa hivi anapaswa kutambua ya kwamba Jumapili iliyopita tulikuwa na somo zuri sana ambalo lilikuwa likilenga na kuonyesha habari ya kwamba mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi akizungumza na kusema ya kwamba tazama, nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu, akasema ya kwamba utatoka kwake Mungu aliyezifanya mbingu na nini? Mbingu na nchi. Kwa nini alizungumza maneno kama hayo? Wale wote ambao wanataka kuurithi ufalme wa mbinguni, tumaini lao, akili zao, vitu vyao vyote wanapaswa kuvielekeza kwa Mungu. Maisha yao yote wanapaswa kila kitu kiwe na kiasi. Kwenye kile kitabu cha Petro anasema kila kitu kiwe na nini? Na kiasi. Mambo ya ulimwengu yafanye kwa kiasi na mambo ya roho yafanye kwa nini? Kwa kiasi. Ndio maana tunapokuja nyumbani mwa Bwana hatulali, hatushindi huku. Tunapaswa kuja nyumbani mwa Bwana tulisikie neno la Mungu muda unaofaa tuondoke. Basi hivyo hivyo na mambo ya nyumbani kwetu tuyafanye kwa kiasi. Muda wote usipende ukaa kwenye kutafuta pesa za ulimwengu, bali tukumbuke na neno la Mungu linahitajika. Tuangalie ushindi wa kumtegemea Mungu na ushindi wa kuamini kwamba Mungu anaweza akafanya jambo juu ya mtu. Palikuwepo mtu mmoja ambaye huyu huyu Daudi mtunzi wa Zaburi ni mtu ambaye wakati mwingine nimependa kuzisoma habari zake na taarifa zake, kwa sababu ni mtu ambaye wakati mwingine kitabu cha Zaburi anakumbusha habari ya kuomba, anakumbusha habari ya kuonya, anakumbusha habari ya kushukuru, anakumbusha habari ya kutulenga katika habari ya mkusanyiko. Huyo ndiyo Zaburi ambaye ni Daudi ambaye Mungu alimpa kibali katika uzao wa baba yake, ambaye katika huo uzao wa familia yake Daudi alikuwa ni mtoto mdogo kwenye ile familia. Neno la Mungu linasema palikuwepo Wafilisti ambaye walikuwa wakiongozwa na mfalme ambaye alikuwa akiitwa Goliati. Yule Goliati alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na jeuri. Ni Goliati ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akihisi mambo ya ulimwengu yote ameyamaliza. Goliati ni mtu ambaye alikuwa ni kama wewe ambaye unaona kuja nyumbani mwa Bwana hapana, nwikara no kumakume mali zawe. No waza kinda arugumu kachonka kinda akingeduka aba ogumukozo unyine ati nabasakanyiba hapana, acha nikae naye dukani. Unawaza leo ukienda nyumbani mwa Bwana wateja watapotea Jumatano. Watu wanaowaza Jumatano kiziku waza saa 11 bantu wateja ntu batu bei nenu ati kinda aja kanisa ni koranta. Nikukumbushe habari ya kwamba naye Goliati alikuwa akiyatarajia hayo mambo ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema baada ya kuwa ile familia ya mfalme Daudi, baada ya kuwa wamemuita Daudi kwenye familia yao, alikuwa ni mtoto mdogo mwenye umri mdogo ambaye tunaweza tukasema alikuwa ni mtoto wa mwisho. Alipofika kwa Goliati, watu wote walikuwa wamepigwa na kufa. Lakini Goliati alipomuona yule mtoto akastaajabu. Neno la Mungu linasema ya kwamba akaanza kumchekelea. Akasema, na wewe sasa mwili wako na nyama zako zinaenda kuwa mizoga ya mbwa wangu, ya watu ambao labda tuseme ya kwamba vitu ambavyo alikuwa navyo pale. Lakini neno la Mungu linazungumza na kusema, Daudi anazungumza neno ambalo nimeamua kutoa mfano ili tupate kulisikia neno la Mungu ambalo unapolitaja jina la Mungu ni ushindi gani unaweza ukaupata. Daudi alipomsogelea ambaye tunasema ya kwamba alikuwa ni mfalme, alipomsogelea Goliati alichukua mawe matatu. Alipochukua yale mawe matatu, Goliati kwa kweli alimchekelea sana. Shida hampendi kusoma Biblia. Mnaposikia habari kama hizi mnaweza mkajiuliza, hivi kweli kuhani anachokizungumza ni sahihi? Someni Biblia. Neno la Mungu linasema yule Goliati alikuwa akicheka, akamchekelea Daudi, akamwambia wewe mtoto mdogo, yani apawe inameiso sembuse wewe ni binongo. Yani akuvisema hivyo, lakini sio kwamba neno la Mungu lilisema. Isipokuwa mimi hapo sasa nimekaongeza kwa sababu jinsi ya Goliati alivyokuwa akimtazama yule mtoto, alikuwa ni mtoto mdogo. Lakini tunaona Daudi anamwambia, tazama wewe unayo majeshi, wewe una mapanga, wewe unao watu wanaokulinda, mimi nitakupiga kwa jina la nani? Yesu bado alikuwa hajaja, msubiri kupata ajabu. Alisema hivi, tazama nitakupiga kwa jina la Mungu. Kwa jina la nani? La Mungu. Ina maana kumbe tunaweza sisi tukaamini ya kwamba mali zetu zinaweza zikatusaidia. Lakini Daudi anapolichukua lile jiwe na kuliweka kwenye ile kamba, alipomrushiwa jiwe hili moja akamrushia Goliati, lilimpiga kwenye kipaji chake cha uso, akafa hapo hapo. Kwa sababu ya jina la nani?
La Mungu. Katika Zaburi ya 20 mstari ule wa 7 anasema, anarudia tena kuyasema hayo aliyasema katika Wafalme. Bado turudi katika Zaburi ya 20 sura ya 20 mstari ule wa 7, anasema tazama, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la nani? La Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, ufalme wa mbinguni ni kwa wale ambao walio wavumilivu. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana, lazima tutambue ya kwamba tunahitaji kuvumilia. Tunapaswa kila wakati tuendelee kuwa wavumilivu. Tofauti na kuwa mvumilivu, ufalme wa mbinguni hautaupata. Nikukumbushe mpendwa, yani katika neno la Mungu bahati nzuri alihitaji siasa. Yaani kwamba tazama, mimi nitawaletea maziwa kila mtaa mtakuwa mnakunywa. Hapana. Neno la Mungu lazima nikukumbushe ya kwamba ufalme wa mbinguni, mnaweza mkashangaa mnanikuta mimi na Kuhani Harrison kule tu. Tumekaa mlangoni tumewasubiri, kwa sababu kama hamtaki kuyasikia maneno ya Mungu, kama hamtaki kubadilika, wale watu wa Samaria kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 42, anasema wale watu wa Samaria walipolisikia neno la Mungu, wale watu walipopashwa habari za Kristo, walipopashwa habari za toba, neno la Mungu linasema walikuwa wakidumu katika fundisho la kimitume, wakimega mkate, wakishiriki na kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema wakawapendeza watu wote waliokuwa wakizunguka ule mji, wakampendeza Mungu, na kila siku Mungu akalizidisha kanisa kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Wewe unashindwa kuja nyumbani mwa Bwana ibada 8 kwa mwezi. Umeshindwa kuvumilia hizo ibada tu. Umekuwa kama wale wanawali 10, watano wajinga, watano wenye akili. Wale waliwaza, hivi kweli tunawekaje akiba? Ndicho walichojiuliza wale wanawali. Walikuwa ni wapumbavu na wenye akili. Wenye akili ni wale ambao walidumu katika fundisho, kwa sababu walikuwa wakijaza mafuta kila siku, wanahudhuria ibada 8 kwa mwezi. Wewe unahudhuria ibada 4, 2, wakati mwingine unapokuja mara nyingine unasema kwani limasti bambwene iwe na mchunga au si mchungaji au ili masiri arabiroto rambwene au mtangano akili masiri tia somo au ili masiri nyatombwene chonka mchungaji. Yani anatupigaga mikwara, yani anakuja kwa juu kidogo kwa gia fulani, unamuuliza chechi nkanta kubona au si masiri rabiroto mbwe leo kwa nini sijakuona? Neno la Mungu linasema wale wenye akili walijaza mafuta. Bwana harusi alipokuja aliwatazama wale. Jumatano iliyopita niliwatolea mfano. Watu tumeshindwa kuwa wavumilivu mpaka kwa mfano nyemba nimbona yani uvumilivu. Nibwo bwakutukora tuange ogoro mwiguru. Omuntu nana ayocha n'ikichori chonka nachiogora, yani naweza nayocha kidogo na ogora nali. Ogo no mvumilivu. Yani nabona kichiraja kusya. Yani obuchikusya orubaju yaguturaho kwanza yabanza yali wako kanusu. Umeshindwa kuvumilia muhindi uive sembuse ufalme wa mbinguni. Bwana atubariki. Bariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana katika Kristo, Yesu Kristo alipozungumza juu ya kutubu na kuiamini Injili, Mtume Paulo baadaye alikuja naye akaandika akitaka kutoa maana ya Injili, yaani Injili kusikiliza habari za ufalme wa Mungu, kuelewa kile ambacho kinazungumzwa katika Injili. Alijua ya kwamba si kazi ambayo bado ni nyepesi. Ndio maana Yesu Kristo alianza kusisitiza. Mtume Paulo baadaye anakuja anasisitiza. Wakati anaandika kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16, anawaambia Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na yeye Mtume Paulo akaweka wazi kabisa akasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu huu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa yeyote yule, kwa kila aaminie. Ndivyo ilivyoweza kuwa. Lakini jambo jingine katika toba, kwa kumalizia, toba hutuleta karibu na Mungu. Yesu Kristo hili akalitambua, na ndio maana wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, tuombeje? Tuzungumzeje na Mungu wetu? Tusalije? Akawaambia, nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme. Kama ambavyo baadaye kidogo tunaiendea sala hiyo wote kwa pamoja. Lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kumwandaa kila mmoja asiwepo kukosa katika ufalme wa Mungu. Bwana na awabariki sana. Amen. Amen. Basi tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya Bwana hiyo, kama ambavyo tumeweza kusikia neno la Mhubili leo likitutaka sasa kutubu na kuendelea kuiamini Injili. Fungu tutaimba wimbo nambari 25 katika vitabu vyetu vipya. Fungu lile la kwanza, ni wako Bwana.
Ni wako Bwana
Kwa sasa niombe wote tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunao kila sababu ya kukushukuru, maana Mungu unatenda yaliyo mengi na makuu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwetu, tunaifurahia na kuishangilia, maana umetuleta nyumbani mwako, tumepata kulisikia neno lako la ubiri ambalo limetukumbusha juu ya ufalme wako ambavyo umekaribia. Hivyo Baba, tumetakiwa kutubu na kuiamini Injili. Baba yetu mtakatifu, katika ibada hii tumekuja tukiwa na maombi mengi, lakini Baba, katika kuomba kwetu kila wakati, wakati mwingine tunataja ni kwa uchache, tukijua kwamba kuna mengine mengi utupatiayo kwa kadri vile ikupendezavyo. Basi Baba, fanya hivyo hata katika ibada hii ya leo. Tuyaomba haya na mengine mengi ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natangaza mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, maana kila mnapoula mkate na kunywa divai hii, natangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko, tafadhali niombe tuketi sasa. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa sasa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 84 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni. Njooni.
Mwisho wa ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo, niombe wote sasa tusimame na tutafunga ibada hii kwa ombi la shukrani. Mtakatifu Baba yetu, Mungu wa huruma na upendo, kila lenye mwanzo unalifanya liwe nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo. Tunaendelea kuleta shukrani zetu zilizojawa ndani ya mioyo yetu, tusema asante kwa ajili ya majira haya na wakati ambao umeweza kutujalia. Asante kwa siku hii ambayo kwa hakika tutaendelea kuifurahia na kuishangilia, maana kutuleta nyumbani mwako hakika Baba ulikuwa nayo mapenzi nasi. Tumelisikia neno lako, tumepata msamaha wa dhambi, tumesherehekea ushirika mtakatifu. Baraka zitokazo kwako Baba ndizo tunakwenda kuzipokea muda mchache ujao. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Endelea kutuongoza, utulinde, usimame nasi katika kila jambo, tupiganie na Baba uendelee kudhihirika katika maisha yetu kila wakati. Tukiomba Baba ulinzi utokao kwako kila wakati, tukiomba utume jeshi kubwa la malaika wa mbinguni likawe msaada katika maisha yetu na kila wakati tuendelee kustawi katika wewe. Tazama Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii pia tumekuja nazo sadaka katika ibada hii, tukiomba Baba uweze kuzipokea zipate kibali machoni pako. Kila kutoa kwetu kawe ni kwenye kustahili. Mungu wetu uendelee kutubarikia katika zile kazi zote ambazo tumekuwa tukizifanya, ziwe ni kazi za mashambani, kazi za maofisini, kazi za kuajiriwa, kazi za kujiajiri, lakini pamoja na kazi nyingine zote Baba ujuazo kwamba zinatupatia kipato kilichokuwa halali. Endelea Baba kuziongeza. Hata Baba katika mwaka huu mpya wa kanisa ambao tumekwisha kuanza, tunaendelea Baba kutolea zaka nyumbani mwako, tukiomba nazo kila wakati, kila kutoa kwetu Baba uzipokee. Endelea kutufungulia madirisha ya mbinguni, maana katika kila kutoa kwetu Baba tunajua kwamba sehemu ya zaka hizo wewe umekuwa ukitubariki. Mungu wetu, tunazo sadaka nyingine ambazo tumekuwa tukizitoa kama sadaka za ujenzi. Endelea Baba kutuwezesha, endelea kututia nguvu, maarifa na hekima, tuendelee kutoa kile chenye kustahili, chenye kufaa na kupendeza, ili Baba tuendelee kulijenga hekalu lako, na siku moja Baba tuweze kujivunia kwamba tulifanya vile sawasawa na lilivyokuwa agizo lako. Tazama Baba, pia tumefika mwisho wa ibada hii, tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Lakini huu sio mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, bali Baba ni mwanzo mpya wa kuendelea kutengeneza. Maana katika ibada kila takatifu tunajua kwamba liko neno la ubiri ambalo tunalipokea ni Injili iliyo takatifu, kama Yesu Kristo alivyoweza kuagiza ya kwamba tuweze kuisikiliza Injili, maana Baba ni uweza uletao ukombozi na wokovu wako katika ulimwengu huu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kuombea nchi yetu ya Tanzania. Wabariki viongozi wote ambao Baba wanatuongoza kuanzia rais na wale wote wenye mamlaka chini yao. Lakini mbeleni tunajua kwamba tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Baba, tuongoze sehemu za uchaguzi. Mara nyingine Baba tumekuwa tukishuhudia vurugu, lakini Baba kwa kuwa hili ni taifa lenye amani, yote haya tunakabidhi mikononi mwako. Tunaamini fika utatuvusha salama. Lakini Baba, tupo katika majira ambayo Baba inawezekana hali ya hewa si ya kupendeza machoni kwetu, lakini vile ambavyo Baba tulitegemea inawezekana imekuwa tofauti. Basi Baba, tunaomba uweze Baba kufungua madirisha ya mbinguni, tukumbushe wapi Baba lile ambalo tunatakiwa kulitenda na kulifanya, ili Mungu uweze kutukumbuka. Tupatie mvua zenye uwiano. Lakini najua vyote Baba kwa pamoja tuwe tunavihitaji, tukijua kwamba Baba hivi vyote vinapatikana katika mbingu na anga zako wewe ambazo uliweza kuziumba. Na mengine mengi Baba tunahitaji katika ibada hii. Kwa kuomba kwetu haya tumetaja ni kwa uchache tu, tupatie na haya yote Baba twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.